Wasanii ambao una support katika kile anachokifanya. Alienda kwa Pastor Tony kanisani na baada ya kwenda kuna maneno mengi ambayo yametokea. Nataka nizungumze kama msanii ambaye pia unafuatilia katika kile anachokifanya. Kwenye hili una neno gani wewe?
Kwa imani ya Kiislamu, Harmonize inabidi aslimu tena, atoe shahada na mstaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameritadi. Ameritadi kwa imani ya Kiislamu. Ukisimama kwenye hukumu, unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, unatamka kwa moyo natamka kwa ulimi kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Mtume Muhammad ni mjumbe wake kwetu sisi. Full stop. Ukiingiza kitu kingine, la tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla na vitu vingine. La tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Moja kati ya vitu anatakiwa aache mwiko kuchezea imani za dini. Atakuja kupigwa kofi yule atashangaa. Mungu makofi yake anakupiga hapa hapa duniani na inakuwa mtihani kwako. Kwa lazima aritadi, na hatakiwi kuomba radhi Waislamu duniani, anatakiwa alie na Mola wake. Sisi we are nothing. Sisi hatuwezi kuja kumhukumu. Yeye anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu, amwambie ya Rabbil Alamin, na kuomba msamaha kwa hichi nilichokifanya Mwenyezi Mungu. Sio atufurahishe sisi aseme oh mimi ni a. Sisi hata ukituambia sisi hatuna cha kukupa wewe. Muombe Mungu ambaye alikupa pumzi yake. Failure to do that, you are in trouble. Kwa sababu Mungu ukiwa unafanya mambo mabaya anakupa afya na nguvu uendelee kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo ni bora apige goti amke usiku saa 8 asali raka 2. Kisha mstaghfiru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Ar-Rahmanur Rahim ni mwingi wa kusamehe.
Sema kwenye hilo ikasema kwamba yeye ni Muislamu lakini still bado na kanisani ataenda.
Sawa Mwijaku, tumalizie hapa bwana, labda kwa sababu tumeongea sana kwenye hilo.
Hakuna dini ya hivyo. La tushriku billah. Basi simamia hapo. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine.
Lakini kwenye hilo dini inasemaje hasa kwa mtu ambaye ni changanya kama hivyo, adhabu yake iko vipi hasa kwenye
Ndio maana nakwambia na kurudi kwenye Uislamu, aslimu, maana pale ni kafir. Aslimu arudi kwenye Uislamu.
sheria zinasemaje?
Ndio sheria inatakiwa aslimu pale, sio Muislamu tena. Atoe shahada tena awe Muislamu, ndio sheria.
Asipofanya.
Baada anakufa kafir.
Oh.
Hey. Na haitaswihi sisi kwenda kumsalia. Haitaswihi sisi kwenda kumsalia.
Sawa Mwijaku, tumeongea mengi sana ndugu yangu, tumalizie hapa. Kulikuwa na vita ya maneno bwana kwenye mitandao ya kijamii baina ya Hemedy PhD na
Watoto wale wanatafuta kukua wote. Nimeona ni watoto.
naona kuna namna watu wamechukizwa sana baada ya kuona kwamba ilikuwa ni kama tukio.
Ndio maana nasemaje, ni watoto wametafuta namna ya kukua. Waje kwa Mangulu tuwaeleweshe namna ya kukua. Wanajaribu kukuza brand, lakini huwezi kukuza brand kwa njia ile. They are trying for that their thinking capacity. Ndio akili yao ya ubunifu imefikia pale. Kwa hiyo tuwasamee, kwa sababu ni watoto, tuwasamee, hatuna namna. Kikubwa tuwasamee kwa sababu wanajitafuta. Hemedy anajitafuta, Luludiva anajitafuta. Wachana wanatafuta ugali, wanahisi ni njia sahihi, lakini they have long way to go. Asanteni sana.
Ilikuwa ni kiki, lakini je, ni kweli Luludiva hajui kuimba? Wewe kama ushasikiliza kazi zake kadhaa.
Binadamu yote hakuna anayezaliwa hajui kitu. Ni wewe kukishape kipaji chako. Mfano. Wakati Maua Sama anatambulishwa kwenye Bongo Flava na Mwana FA anajua kipaji chake, yupo THT, hakuna alikuwa anaamini, kwa sababu watu walipasive muonekano na kuimba. Lakini baada ya kuingia studio watu wakajiuliza huyu ni binti gani? Wakaambia huyu hapa. He! Ndio huyu. Mbona hafanani na hii sura? Kwa hiyo muziki, kila mtu anazaliwa na kipaji, vote ni wewe kuvishape vipaji vyako tu. Basi.
Okay, Mwijaku, naona sana sana unakuwa ukimsakama Maua Sama na mahusiano yake kati yake na Alikiba. Labda upende aolewe au imekaa vipi?
Sio sipendi Maua Sama anataka kuharibu mahusiano ya Alikiba mapya. Alikiba yupo kwenye mahusiano yake yameheshimika, lakini Maua Sama amekuwa cheap. Yaani kwa Alikiba huwezi kupiga picha zile. Amekuwa very cheap. Unajua kwenye history tulikuwa tunasema zile effect of nini?
Sijui forced labor, sijui unakumbuka cheap labor. Amekuwa cheap, kawa cheap labor. Yani kajirahisisha sana. Yani weka some standard, weka some value, usinikumbatie hivyo. Wewe mwenzako mpenzi wa Maua Sama ana hali gani? Sasa nimeambia taarifa nazo, mpenzi wake amenuna, anataka kujiua. Ni mdogo wake Mwana FA. Ndio mpenzi wa Maua Sama, ni mpenzi wake mdogo wake Mwana FA ndio mpenzi wake.
Kaka meneja.
Anataka kujiua, haelewi. Yaani mwanamke unakaa naye feelings zinakuja za Alikiba. Sasa una mwanamke?
Okay.
Anamkosea sana mpenzi wake Maua. Kwa sababu Maua mimi nimwambia akiendelea na mwendo ule hatopata ndoa. Ndoa inaangalia vitu vingi sana. Wewe mwenzako mdogo wake Mwana FA ataenda kumtambulisha vipi ukweni, aseme huyu ndio mwanamke wako. Atasema wewe huyu anatembea na bosi wako. Utaweza vipi kumdefend?
Huwezi. Ndugu yako Haji Manara ambaye alifanya interview ambayo ilionekana kama amemzungumzia vibaya Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, lakini wewe pia ni mtu ambaye ulitoa komenti yako na kusema kwamba kuna chawa anatafuta tafuta pa kuegemea. Nadhani yeye pia alikujibu baada ya kuulizwa swali pia kwenye press conference na akasema kwamba yeye hawezi kubishana na watu wanaopewa ubalozi wa kopo za nyanya. Yeye anachukua balozi kubwa kubwa. Na pia swala la kwamba hana nyumba ambalo ulizungumza, amejibu pia kwamba sio nyumba tu, yeye ana mpaka
Mimi Aitwe wapi? Aitwe wapi?
viwanda.
Subutu. Wapi kijumba kwa mama yake angesimama hadharani kumpa kiwanja ajenge. Kwenye harusi yake.
Ana mpaka viwanda.
Hivi atoe wapi kiwanda kwa hapa? Wewe nyumba nafikiri kwa hapa. Angeenda kulialia kupewa kodi za nyumba. Wewe vipi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua you guys you have to, sasa hivi hakuna mtu anaweza akafanya press asimtaje Mwijaku press yake iende. Kwa hiyo ilikuwa lazima ni disi ili mambo yake yaende. Unapewa ubalozi wa kwenda kuweka viwanja havijapimwa, wanakatiana tu miguu tisa tisa. Wewe balozi, mimi nishavuka huko. Mimi ni balozi wa makampuni makubwa. Unajua Silent Ocean kubwa yake. Kilimanjaro Star Cargo, Hapa Liza. Hizi zote ni makampuni makubwa worldwide. Lakini kitu kingine nikwambie, wewe kama ni influencer mkubwa, mbona tukuone kwenye Consumer Choice Award? Mule wapo ma influencer wanaotambulika duniani ambao tupo sisi. Yeye yupo bado. Kipimo cha wewe mkubwa, je, kwenye tuzo kubwa unaingia?
Yeah.
Mlikuwa mnasema kipimo cha Mwambino mkubwa kuwa nominated kwenye Grammy.
Grammys.
Kipimo cha influencer mkubwa, wewe kama ni influencer mkubwa, tunatakiwa tukuone kwenye nomination kwenye Consumer Choice Award.
Consumer
Consumer
Choice Award.
yupo sasa.
Hayupo.
Sasa wewe kila siku una press unatangaza mara machungwa, kila press mara unatangaza balozi wa viwanja visivyopimwa. Mimi nishapima, nishavuka huko.
Bongo Trendy TV.